Yataongea kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Altar establish the covenant with God. Chini ya point number 1. The altar is serving as covenantal seal, preserving God's promise for future generation. A covenantal seal. Kwa nini Ibrahim anamjengea Mungu madhabahu? Anaweka seal to whatever the Lord is saying to him. Umeniambia watoto wangu utawapa hii nchi. Now I seal your word with an altar. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunapenda kuomba na ni vizuri tupende maombi sisi wote kanisa. Maombi si ya pastor ama intercessors. Tupende maombi sisi wote. Lakini niko na shida moja tukipenda maombi. Wakati Mungu amekuongelesha, what do you do? What do you do? Wengine wetu tuko jinsi tulivyo ni kwa maana wakati Mungu alituongelesha hatukuwa na wakati wa kuinua madhabahu. Tulikimbia kuambia marafiki, ameniambia mwaka nitaolewa. Ukweli mimi nimesikia. Mimi nimesikia kabisa. Ameniambia hii mwaka nitaoa. Naambia marafiki tu. Wanakuangalia hivi na wanakupimia. Kislippers mta. Tunangoja mwaka na mbona hii mwaka imesonga sana na hatuoni resort. Na ulituambia. Badala ya kuambia marafiki, kwanza inua madhabahu. Kuna vita zingine wapendwa zinapiganwa na madhabahu. Kuna vitu ambazo hatuwezi tukang'ang'ana nazo, tunainua madhabahu na tunaondoka. Madhabahu ya Jehova, kama kutakuwa na vita, watasimama ndio waseme, Kimaelo ulituambia hii mwaka utanunua gari, umefika wapi? Wakiuliza hivyo, madhabahu inasimama inasema, please dare not, he is my servant. Please, watu wa Mungu, ni vizuri kuelewa, ni vizuri kutoa ushuhuda, lakini wakati mwingine tumetoa ushuhuda imekuwa pia ni sifa. Kwa nini? Sifa na ushuhuda ni marafiki. Hivi mniangalie, ziko hivi. Hii ni sifa. Hii ni ushuhuda. Hii ni sifa. Testimony and pride. Testimony and pride. Hii ikikuwa mingi sana inapanda hapa. Badala ya kuongea sana, kwanza muinulie Bwana madhabahu. Zile vita ambazo zinapiganwa kama unjui, madhabahu itakutetea. Madhabahu itakupigania. Madhabahu itaongea. Kwa nini wapendwa? Ni kwa maana wakati tumeinua madhabahu, tumeambia Mungu, make this your dwelling, make this your habitation, make this your place. Wakati vita zitakuwa, make this your place. Kama ni mahala pako, uwezi ukalemewa. Bwana Yesu asifiwe. The altars are gateways in which divine promises are transmitted. Altar is a gateway. Of course, a gateway for the generation in which divine promises are transmitted. Platform for exchange. They are the platform for exchange. Watu wa Mungu, madhabahu. Mimi si wa kitambo sana, Lakini kuna kitu nimejua. Kitambo kidogo wakati sikuwa. Kitambo kidogo wakati sikuwa. Watu walikuwa wanajua umuhimu wa madhabahu. Nitakuelezea hii. Wakati watu walikuwa wana sacrifice mbuzi ni kwa ajili ya mvua. Nimesema kitambo kidogo wakati sikuwa. Na wakitoa hiyo dhabihu ilikuwa on one condition: no breaking of bonds. No breaking of, you know why? Ni vile watu wa kitambo hawakuwa wanajua Biblia, lakini Mungu alikuwa anawazungumzia tu. There was no breaking of bonds. Wakati Yesu Kristo alitolewa kama dhabihu, kuna mfupa yake ilivunjwa? Haikuvunjwa. The Bible says so. Haikuvunjwa. So hao babu wa kitambo walikuwa tu bado the Spirit of God is working. Na wakifanya hivyo, kuna kitu walikuwa wanatamani sana, yenye tuliambiwa na mchungaji, kusikia sauti. Watu wa Mungu, usipende kukaa bila sauti ya Mungu. Walikuwa wanatamani, ndio tumetoa mbuzi, tumechinja, sasa tunatamani kusikia sauti. Sasa tutafanya nini kwa ajili ya kupanda? Walikuwa wanacheza ile kitu sasa. Yule mwenye alikuwa awaletee sauti alikuwa anaenda kuingia kwa maji ndani, maji silanga huko ndani, na anakaa huko, anakaa. Na nyinyi kazi yenu hapa juu ni kuimba. Mimi naongea kuhusu madhabahu. Kazi yenu ni kuimba mpaka wakati atatoka. Alikuwa anatoka mkono. Unajua nimwambie sikuwa, lakini ninajua. Alikuwa anatoka mkono iko hivi. Kwa mkono huo ametoka na mbeu. Anawapea kila mtu yake, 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 yake. Kamoja. Enda uchanganye na ile yako, ile yako, ile yako. Hii msimu hiyo ndio tutapanda. Walikuwa wanapata mavuno 100 kwa 100 kwa your information. Kwa nini? Wamesikiliza sauti hata kama imetoka wapi. Kuna sauti. Je, kwa madhabahu yako kumekuwa na sauti? Na kama hakuna sauti, ni nani atakutetea? Nilisema hivi, there is no territory without a altar. Kama itakuwa territory, there must be a altar. Na kama kuna madhabahu, ni lazima kuwe na sauti. Familia zingine madhabahu ya Mungu yamenyamaza. Yamenyamaza kabisa kabisa kabisa, yamenyamaza. Lakini je, tunatamani Mungu aongee na madhabahu yake tumetupilia mbali? Kama madhabahu ya Mungu itanyamaza, the other altar lazima itaongea. Lazima. Hiyo nimekwambia ni ya kwetu, sijui kwenu mlikuwa mnafanya nini. The other thing is they are spiritual landmarks. That is Genesis 12 verse 8 and verse 9. They are spiritual landmarks, beacons. Altars, they are known. In Genesis 12 verse 8 and verse 9, inasema hivi: From there he went on toward the hill east of Bethel and pitched his tent, with Bethel on west and Ai on the east. There he built an altar. Tena niwaambieni Ufunuo.
Moja ya Bethel ambayo kanisa tunafaa kujua. The Bible says after there alienda towards Bethel, na akifika pale akainua madhabahu. Mimi sijui Abraham alikuwa na mtindo wa kuinua madhabahu. Wakati alifika pale aliinua madhabahu na akaweka hema lake hapo. But now the good part of the story is in Genesis 28. Wakati mtoto wa mtoto wake, si Isaka, wakati mtoto wa Isaka Jacob alifika Bethel, alipatana na Mungu wa babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiondoka kutapatikana madhabahu itakayoongelelea mjukuu wa mtoto wako. Hiyo generation iko mbali. Mjukuu wa mtoto wako. Kutawezekana kuwa na madhabahu ambayo itaongea wakati wewe haupo, miaka mingi kabisa ambayo imepita, kupatikane madhabahu iseme for the sake of Benjamin, huyu mtoto hawezi akasafa. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim amefika Bethel, akainua madhabahu. Wakati ameinua madhabahu, ukafika wakati mjukuu wake anakimbizwa na ndugu yake Esau. Alipofika Bethel, Mungu akashuka. Ninyi Ngai wa mau waku. I'm the God of your grandfather Abraham. Akashuka pale na akamuona. Watu wa Mungu, the altar is a landmark. It's a landmark. Kuna mambo tunafanya saa hizi miaka 50. Sijui nitakuwa wapi. Naweza kuwa nitakuwa mbali sana. Of course, nitakuwa mbali. Lakini kutakuwa na mtu ambaye atafurahia wema ambao niliutenda ama uovu ambao niliutenda. Si tumesema we will not preach blessings alone. Wema ambao unaufanya utafurahiwa, na ubaya na uovu ambao unaufanya sijui ni kufurahiwa ama utafanyiwa nini, lakini vice versa is true. Nimesema they are spiritual landmarks. Allow me give you this one. It's a point, point on a point. Tuko point number 3 na kuna semi point iko hapo. Altars, they are spiritual memorials to instruct future generation where to meet God. Nimesema hiyo ni semi point. They instruct a generation. Wakati Jacob chapter 28, now we are in chapter 12, but Isaka amezaliwa chapter 21. Isaka amemzaa Yakobo, na sasa Yakobo anasukumwa kwa madhabahu ambayo iliinuliwa kitambo sana na babu yake, ili akifika hapo hiyo madhabahu itamtetea, itampigania. Alipita katika hali ngumu, amekimbizwa na ndugu yake, lakini wakati madhabahu inamsukuma, inamsukuma, usiende hapa, enda hapa, mpaka wakati utafika Bethel. Ukifika Bethel, kuna madhabahu ambayo babu yako aliinua. The Bible says, na akiwa amelala katika usingizi wake, ameekelea kichwa kwa mawe, akaona a staircase ikienda mpaka mbinguni na malaika walipanda na kushuka. Kwa nini? Kuna mzee alitangulia pale. Kuna mzee alitangulia pale. Watu wa Mungu, kuna kizazi ambacho kiko nyuma yetu. Tunafanya nini kuhusu hicho kizazi? Kuna watu ambao wanangojea tu, wanasema, Pastor Jeni, Wakati utaondoka, tunatamani kusimama katika nafasi yako. Lakini je, what are we doing, men of God? Tunafanya nini kwa kizazi chetu? Nimwambia, it's not the number of years you spend in the church. Tunaangalia hivi, tuseme Mama Mangi, umekuwa senior usher, tunatamani sana kuwa kama wewe. Unatengeneza a place to stand for the next generation. Wakati Yakobo amekimbia, alifika Bethel, akafika kwa madhabahu ambayo yaliinuliwa, na pale Mungu akaonekana kwake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Je, mimi sijui kwetu madhabahu ni aina gani yenye naongea ama kwenu, lakini kama kutakuwa na watu wenye hekima watainua madhabahu ambayo yatasimama katika nafasi yao na kwa nafasi ya kizazi ambacho kinafuata. Hivyo watu ambao watawafuata watasema ndio tulipata huku watu wakiabudu. Nilisema hivi, inawezekana kwa familia ambayo watu wote walijua kuabudu, ukafika wakati ikakuwa wanatamani sana wasikie mtu akiwaambia Bwana Yesu asifiwe. Yaani inakuwa tu unasema tu Bwana Yesu, anakuambia poa. Bwana Yesu asifiwe, poa. Kwa nini? Hiyo ni salamu ambayo anjui, na babu yake alikuwa reverend. Si saa hii tukipata nafasi tutaenda Amerika tupeleke crusade huko. Kwa nini? Walituletea injili na saa hizi wamekuwa wahitaji wa injili. Inawezekana wapendwa. Kwa nini? Hakuna active altar speaking. Hakuna. Hakuna. Kazi ni kusema tu Black Americans ho. Ho. Bwana Yesu asifiwe. What are you doing for the next generation? Ama mnaniambia bado hatujaolewa? Ibrahim hakuwa na mtoto, lakini alitengeneza mambo ya mtoto ambaye atakuja na watoto watakaofuata pale. Bwana Yesu asifiwe. May God help us. Jambo la tatu, mniruhusu ni some Genesis 35. Genesis 35. Verse 1. Then God said to Jacob, "Go up to Bethel and settle there and build an altar there to God, who appeared to you when you were fleeing from your brother Esau." Huyu ni Mungu anamwongelesha Yakobo, mwambia arudi Bethel, mahali ambapo alimwona Mungu, arudi hapo na akamwinulie Mungu madhabahu Bethel. Naongea na watu ambao Mungu ametuponya kwa tunaumwa tuna kichwa, ametuponya na tumeenda kuinua madhabahu Kathangaita, Kathangaita huko kwa reli huko. Mungu anasema hivi to Jacob, "I am the Lord who appeared to you when you are fleeing from your brother. Go back Bethel. When you go to Bethel, raise an altar." Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao bado Mungu anatuangalia na anatamani tukumbuke tu alichokifanya kwetu, na tukikumbuka tukamwinulia madhabahu. Ni kwa nini anapendezwa sana na madhabahu? Wakati unamwinulia madhabahu, anashuka kwa madhabahu hiyo. Anaposhuka anafanya mambo. The Bible says wakati Yakobo alirudi Bethel akainua madhabahu, and God appeared to Jacob.
Aliposhuka kwake, the Bible says he blessed him. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati Yakobo anarudi, Mungu anashuka kwake, anamwambia nao, kama umeninulia madhabahu ni wakati wangu. Nimesema kuna vita ambazo tumepigana sana. Mungu anatuangalia tu mzee, anasema kama utainua madhabahu na vita zako zitafika mwisho. Ni kwa nini? Kama watapigana nawe, watapigana na Mungu wa madhabahu, not you. Praise the Lord. Wanapigana na Mungu wa ile madhabahu umeinua. Na hivyo Yakobo akarudi Bethel na akamwinulia Bwana madhabahu pale. The Bible says, so Jacob said to his household and to all who were with him, get rid of the foreign gods you have with you and purify yourselves